Nitaenda kuwatengenezea mitumbwi mikubwa zaidi ambayo inaweza kukakidhi hapa. Mimi nina mitumbwi mingi sana huko ziwani. Kwa hiyo nikiamua kuchukua moja na kuwaambia pelekeni pale, muweke tu taratibu jinsi ya kuitumia ili angalau hili wakati tunaomba daraja lisitokee tena. Yawezekana imetokea kwa sababu ya mitumbwi, na mimi ni mvuvi na kazi ya mvuvi ni kuwa na mitumbwi. Nina mitumbwi, nina uwezo wa kuweka mitumbwi hapa wakati tunasukuma serikali hii ikaendelea kutumika. Mimi sitaiweka kwamba nakodisha, nitaileta bure ili wananchi wa hapa wajue ni utaratibu gani utakaotumia. Na ule mtumbi nitauleta na kamba za kisasa, sio kamba zile za kusokota ambayo haiwezi kukatika tena. Ile kukatika kwa kamba nayo imechangia watu wetu kufanya nini? Kupoteza maisha yao. Kazi yetu ni kulinda raia, na jukumu hilo ni la polisi, lakini na jukumu la viongozi wa CCM kuhakikisha raia wanakuwa salama.
Tuna wakazi takriban 7,000. Tuna vijiji vinne ambayo ina watu wengi sana. Katika kata hii Nyathorogo tumekuwa tukipata hizi shida za kufiwa na watu kwenye maji mara kadhaa, na hili limekuwa tena tukio la aina yake, tumepoteza watu watano. Kwa kimsingi niombe tu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan watusaidie tutengeneze daraja hapa ili wananchi wapite bila kupata hizi hadha ambazo tunazipata. Mpaka sasa tumepoteza watu watano na waliopatikana ni wawili. Bado tunaendelea kutafuta, lakini bado pia tunawatafuta katika njia ambazo ni za kiloko sana, kwa maana kwamba wanazama tu watu na kutafuta pasipo kujua wanaenda kuwapata wapi. Kwa hizo ndio changamoto ambazo tunazipata.